Habari za leo mpendwa mtazamaji, na kukaribisha kipekee sana katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo ikiwa tunajifunza somo la sita, ninakukaribisha uweze kuwa pamoja nami. Na somo letu la wiki hii lina kichwa kinachosema Chimbuko la Ibrahimu. Na kabla hatujaanza somo letu, nikukaribishe tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu unayetupenda, tunakukaribisha kipekee uweze kutufundisha kupitia neno lako. Tuelewe ni nini tunajifunza kutoka kwa Ibrahimu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa mtazamaji, katika somo hili ningependa kwanza nitoe ufafanuzi wa jina Abraham na Ibrahim. Ni vyema sana ukaelewa tofauti iliyopo. Na tofauti hii tutaipata katika sura ya Mwanzo sura ya 17 fungu la 4 na la 5. Nitasoma. Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Ninapenda tutofautishe majina haya mawili kisha tuendelee. Maana ya Abram ni aliyeinuliwa, au kwa Kiingereza tunaweza kusema exalted father. Lakini neno la Ibrahim linamaanisha baba wa mataifa mengi, father of all nations. Ikiwa inamaanisha kwamba kinachotokea wakati Mungu anamweleza Ibrahimu ili agano, anamuonyesha ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Kumbuka kisa chake, alikuwa hajapata mtoto na ni muda umepita hajaona huyo mtoto, lakini Mungu anakazia ahadi yake ya kwamba Abraham asikate tamaa, alikuwa ni baba aliyeinuliwa, lakini sasa Mungu anamwambia kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi, na ndiyo maana anaitwa sasa Ibrahimu. Baada ya kusema hayo, fungu letu kiongozi linatoka kitabu cha Waebrania sura ya 11 na fungu lile la 8. Nalo linasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa, aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Katika somo la leo yapo mambo kadhaa ambayo tunayapitia. Jambo la kwanza, Mungu anamhakikishia Ibrahimu juu ya ahadi ambayo alipewa Nuhu wakati akitoka katika safina. Mungu alimhakikishia Nuhu ya kwamba kupitia lile agano ya kwamba hataangamiza ulimwengu kwa gharika, bali atamfanya kuwa taifa kubwa. Ahadi hii inaanza kutimizwa pale Ibrahimu anapoondoka nchi aliyokuwa ameelekezwa na Mungu. Kumbuka fungu letu kiongozi linaonyesha Mungu akitoa agizo kwamba ondoka uende katika nchi nitakayokuonyesha. Na anapotoka mahali pale anaacha kila kitu. Hebu fikiria mahali ulipo, uambie uondoke bila kujua unakokwenda ni wapi na unaenda kufanya nini. Hilo linatimizwa ikiwa ni utimizo wa agano alilolifanya Mungu na Nuhu. Lakini jambo jingine ambalo tunalikuta katika somo hili ni kwamba Ibrahimu anapotoka katika Uru ya Wakaldayo anakwenda nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Anapofika kule Kanaani, maisha ni mazuri, maisha yanaendelea, lakini Cha kushangaza ni kwamba pale ni mahali alipoagizwa na Mungu na amefika. Baada ya kuwa amefika, inatokea njaa. Inapotokea njaa pale Kanaan, Ibrahim anaamua kufanya maamuzi yake binafsi kwa kutokuamini nguvu za Mungu. Anaamua kwenda Misri. Hii ilikuwa ni taratibu za zama hizo. Tunasoma maandishi ya kwamba watu walikuwa na tabia ya kwenda Misri njaa inapotokea Kanaani. Hii inatufundisha nini? Ziko nyakati mimi na wewe tunashawishika kutegemea nguvu na akili zetu na kutafuta ufumbuzi badala ya kumwachia Mungu. Anapofika Misri, nini maana ya Misri kwa muktadha wa somo hili? Watu wa Misri walikuwa na tabia ya binadamu kutegemea nguvu za binadamu wengine badala ya kutegemea nguvu za Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu amejiingiza katika changamoto. Anapofika kule, kama ulivyo wewe, kama nilivyo mimi, anashawishika kutenda dhambi. Ikiwa inaendelea kuthibitisha alikuwa ni binadamu mwenye uwezo wa kuishinda dhambi au kutenda dhambi. Anasema ya kwamba mkewe Sara ni dada yake, ili tu asije akauawa itakapogundulika ni mke wake. Hii nayo inathibitisha kutegemea nguvu na bidii na akili za kibinadamu. Jambo hili alikumfurahisha Mungu, na hivyo maisha ya Ibrahimu akiwa Misri hayakuwa mazuri, na analazimika kutoka Misri na kurudi alikokuwa anapoamua kufikia eneo la Betheli. Jambo jingine ambalo ni la msingi katika somo la leo, tunakutana na binamu yake Ibrahimu ambaye anaitwa Lutu. Kumbuka Mungu anapomwambia Ibrahimu atakuwa taifa kubwa na atakuwa na urithi mkubwa, inamaanisha pia anapewa mali. Kwa hiyo ardhi yote, maandiko yanatuambia kwamba alipofika kule, Mungu alimwamuru azunguke katika nchi yote kwa miguu, atembee, atoke. Kwa leo tungesema alikuwa anafanya land surveying. Mungu akimwonyesha mipaka ya nchi aliyompatia, mipaka ya ardhi aliyompatia. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba anamilikishwa ardhi, lakini huyu ndugu yake anaitwa Lutu anaamua kutelemka bondeni ambapo ardhi inaonyesha ni nzuri, maji yapo, na jambo lile Ibrahim sio tatizo kwake kwa sababu anaelewa ardhi yake imepatikana kutoka kwa Mungu, kwa neema ya Mungu, na Lutu anakuwa anahangaikia ile ardhi. Mgogoro unatokea wa watu kugombania ardhi, lakini kinachotokea ni kwamba Ibrahim anakuwa yuko upande mmoja na hawa wengine wa Kanaani na mataifa mengine yanagombania ardhi. Nini kinatokea? Lutu anakamatwa na anakuwa ni mfungwa. Kwa kuwa Ibrahimu anamtegemea Mungu na huyu ni ndugu yake, Ibrahimu na wote waliokuwa upande wake wanamuokoa Lutu na Lutu anakuwa salama. Nini unajifunza hapa? Ni kuacha ubinafsi na uchoyo na kutegemea nguvu za Mungu. Jambo jingine, wakati Ibrahimu akirudi kule Kanaani au nchi aliyokuwa ameahidiwa, kumbuka huko nyuma amesaidia kushinda vita, na vita kubwa ilikuwa ni mgogoro wa ardhi kama ilivyo leo. Wale wakazi, wafalme, viongozi wa Kanaani ambao wanafurahia huu ushindi wanamzawadia Ibrahimu.
Wakati Ibrahimu amezawadiwa na kushukuriwa na kupewa mali, Ibrahimu akiwa njiani anakutana na kuhani wa Salemu ambaye ni Melkizedeki. Melkizedeki anawakilisha kundi la watu wote waliomtii na kumheshimu Mungu. Akiwa kuhani, Ibrahimu anatoa sehemu ya 10 ya zawadi na mali alizokuwa nazo. Inatufundisha nini utoaji wa Ibrahimu kutoa zaka kwa kuhani wa Salemu, kuhani mkuu aitwaye Melkizedeki? Inatufundisha kwamba Mungu tayari amekubariki wewe, amenibariki mimi. Tunatoa zaka, tunatoa sadaka ikiwa inaonyesha shukrani kwa mibaraka ambayo tayari Mungu ametupatia. Si kwamba unatoa sadaka au zaka ili ubarikiwe, lakini elewa mpendwa mtazamaji ya kwamba Mungu tayari ameshakubariki. Jambo la mwisho ni kwamba kiujumla tumeangalia tabia ya Ibrahimu, lakini tumeangalia tabia ya Lutu, tumeangalia tabia ya wakazi wa Kanaani, lakini pia tabia ya watu wa Misri. Tunachofundishwa mpendwa mtazamaji ni kwamba tumepaswa kumtegemea Mungu, tumepaswa kutegemea ahadi za Mungu, tusitumie akili zetu wenyewe kupata ufumbuzi. Mungu hajawahi kusaidiwa na binadamu. Mungu akubariki na karibu tena kwa somo la wiki itakayofuata ambalo utalipata siku ya Jumamosi ijayo ya tarehe 7 mchana. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa upendo na ulinzi wako. Mbariki mtazamaji, msaidie ili wakati wote ategemee nguvu zako. Anapitia changamoto fulani, ategemee nguvu zako. Anapokatishwa tamaa, ategemee nguvu zako. Tumeomba hayo na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.